Hujambo na karibu mtazamaji wa Jimbo TV. Jina langu ni Ramadhan Juma, ikiwa leo ni tarehe 22 ya Septemba 2018, siku moja baada ya nchi jirani ya Tanzania kupatwa na mkasa mkubwa wa meli kuzama huko Ziwa Victoria, Mwanza. Lakini kwanza kabla ya yote tupate vidokezo. Mauaji ya mwanafunzi wa chuo kikuu cha Rongo Sharon Otieno, kesi yake kusikilizwa Jumatatu. Uongozi wa Vision TV hatima ya jina lake kufikia Jimbo TV. Meli ya MV Nyerere kuzama katika Ziwa Victoria jijini Mwanza, wilaya ya Ukerewe. Kwenye biashara, wafanyabiashara wa soko la Ibiza walilia serikali ya kaunti ya Kwale. Na kwenye mchezo, sakata ligi ya mabingwa barani Ulaya yatia nanga. Kesi inayomhusisha gavana wa Migori Mheshimiwa Okoth Obado inatarajiwa kusikilizwa Jumatatu hii ya tarehe 24. Kwa habari kamili tumpate ripota wetu Moses Charles.
Mkurugenzi mkuu wa mashtaka ya umma Noordin Haji aliweza kuamrishwa kukamatwa kwake Gavana Obado. Maneno hayo pia yameweza kuthibitishwa na wakili wake Wycliffe Ombeta ya kuwa gavana huyo atasalia korokoroni hadi siku ya Jumatatu atakapofikishwa mahakamani.
I've come here as a family that has been devastated, ridiculed and embarrassed by the sad news of the demise of Sharon.
Kutoka Jimbo TV nimekuwa wako Moses Charles.
Uongozi wa Vision TV hatima ya jina lake lafikia Jimbo TV. Tupate ripota wetu Mohamed Atib kwa habari kamili.
Ni takriban siku 4 zimekatika tangu televisheni inayokuwa kwa kasi zaidi katika kaunti ya Kwale inayoenda kwa jina la Vision TV kubadilishwa jina na kuitwa Jimbo. Leo ungana nami ambako tutaenda kuzungumza na mkurugenzi mkuu wa televisheni hii atuambie sababu za msingi zilizopelekea televisheni hii kubadilika jina.
Kilichopelekea Vision ibadilishwe iitwe Jimbo TV ni kutokana na kwamba wakati tunafanya usajili wa lile jina la Vision ilibainika kwamba tayari kipo kituo cha habari ambacho kinaitwa Vision. Kwa hiyo hatukuweza kusajili jina lile tena kutumia usajili wa jina wa kazi zetu hapo. Kwa hiyo ikabidi tulazimike kutafuta jina lingine, ambapo tuliungana na wenzetu ambao tunashirikiana nao katika kazi hizi, tukaafikiana kwamba badala ya kuita Vision yakaja majina mengi watu wachague, lakini hatimaye likapatikana jina la Jimbo TV. Watu ama tuliafiki kwamba tuite Jimbo kutokana na kwamba jimbo maana yake halisi ni county katika lugha ya Kizungu tunasema county, na kutokana na mfumo wa serikali wa nchi yetu ya Kenya upo kimajimbo. Kwa hiyo tuliita Jimbo ili watu wajinasibishe sana na hii TV, waione kwamba TV hii ni yetu, iko katika jimbo letu, lakini hatuku identify kwamba ni jimbo gani. Lakini kila mtu akisikia jimbo jimbo itakuwa anajinasibisha na kile kituo ama anaichi kituo chetu cha jimbo. Hiyo ndio sababu kubwa ya kuita Jimbo, na maana halisi ya jimbo ni county kwa lugha ya Kizungu.
Umepata kujua sababu za msingi zilizopelekea televisheni hii kubadilishwa jina kutoka kwa Vision TV mpaka kwenda kwa Jimbo TV, kwa sababu umemsikia mkurugenzi wa televisheni hii amezungumza mengi zaidi. Na la ziada isipokuwa tu kukwambia nilikuwa wako wanakwetu wananiita Mohamed Atibu Abdallah. Tukutane tena siku nyingine.
Kimataifa, meli ya MV Nyerere ilizama huko Mwanza hapo jana tarehe 21 kwenye ziwa la Victoria. Elizabeth Kilonzo ana taarifa kamili.
Watu zaidi ya 90 wamepoteza maisha katika ajali ya feri iliyotokea katika kisiwa cha Ukerewe mkoani Mwanza, magharibi mwa Tanzania. Kwa mujibu wa maafisa wa serikali mkoani humo, mpaka sasa chanzo cha ajali hiyo hakijafahamika, huku nahodha wa meli hiyo akiwa miongoni mwa waliofariki. Itakumbukwa kwamba Tanzania ina historia za ajali za vivuko kuzama na mikasa mibaya zaidi kuwahi kushuhudiwa ilikuwa mnamo Mei mwaka 1996 wakati MV Bukoba ilipozama kutoka Mwanza katika ziwa hilo la Victoria na takriban watu 900 walipoteza maisha. Mwanza ni mji muhimu wenye bandari Tanzania katika ziwa Victoria inayopokea bidhaa kama pamba, chai, kahawa zinazotoka magharibi mwa nchi hiyo.
Nikiripotia Jimbo TV, mimi ni Elizabeth Kilonzo.
Wafanyabiashara wa soko la Ibiza wanaofanya biashara ya mitumba wanaiomba serikali ya kaunti iweze kuwapatia sehemu nzuri ambayo watafanya biashara kama ilivyokuwa mwanzoni. Aisha Saleh na taarifa kamili.
Tumetembelea wanabiashara wa nguo katika soko la Ibiza wakielezea sababu zilizopendekeza wao kurudi kutoka Konamsa.
Sababu imetufanya tutoke kule Lemba tukuja hapa ni sababu kule hakuna kazi, na tuliambiwa tutafunguliwa njia kwa muda mrefu. Tumeongojea, tuko na maloni tunahitaji kulipa, kuna watoto wa shule tunahitaji waende shule, hatuna la kufanya, ndio imefanya tukuja hapa. Na tukikuja hapa pia hapa tunafukuzwa, sijui sisi njia yetu ni gani. Tulipiga kura tukijua tunasaidika, tunataka Mvurya ajue tunaelekea wapi. Sisi hatuna msimamo saa hii.
Nikiripotia soko la Ibiza, Aisha Swale, Jimbo TV.
Na mpenzi mtazamaji, wakati nikipata mapumziko mafupi, tuangalie soko la hisa. Na kwenye michezo nitampisha mwenzangu Said Kapalama kwenye studio yetu ya pili ili aweze kutujuza yapi yaliyojiri viwanjani.
Naam, shukrani sana ndugu yangu Ramadhan Juma kwa kunikaribisha. Naam, karibu mpenzi mtazamaji katika meza yetu ya michezo ya Jimbo TV. Mimi ni mtangazaji wako naitwa Said Kapalama Said. Naam, tukianza moja kwa moja katika ligi kuu ya nchini Kenya, tukiangalia msimamo wa ligi kuu, nafasi ya kwanza inashikiliwa na Gor Mahia ikiwa na pointi 71 na nafasi ya pili ikiwa imeshikiliwa na Bandari ikiwa na pointi 58 na nafasi ya tatu ikiwa imeshikwa na AFC Leopards ikiwa na point 51 na nafasi ya nne ikiwa imeshikwa na Ulinzi Stars ikiwa na point 50. Na moja kwa moja tukiangalia nafasi ya mwisho kabisa imeshikwa na Thika United ikiwa na pointi 23. Na katika michezo kimataifa barani Ulaya, Barcelona yafanikiwa kuichapa PSV goli 4-0. Goli la kwanza likiwa limefungwa na Messi katika dakika 31 na goli la pili likiwa limefungwa na Dembele katika dakika 74 na goli la tatu likiwa limefungwa na Messi katika dakika ya 77 na goli la nne ambalo ndio lilikuwa goli la kufunga mchezo likiwa limefungwa na Messi katika dakika ya 87. Bado tukiendelea barani Ulaya, tukiangalia Tottenham ikiwa imefungwa goli 1-2 na Inter Milan. Goli la kwanza la Tottenham lilifungwa na Eriksen katika dakika ya 53 na goli la kusawazisha lilifungwa na Icardi katika dakika ya 85 na pia Inter Milan wakapata goli la pili na goli ambalo lilikuwa likifunga mchezo lilifungwa katika dakika ya 92 na lilikuwa limefungwa na Vecino. Naam, bado tukiwa tupo katika ligi ya Ulaya, Liverpool yaifunga PSG goli 3-2. Mabao ya Liverpool yalikuwa yamefungwa na Daniel Sturridge katika dakika ya 30 na dakika ya 36 walipata goli likitoka kwa James Milner na dakika ya 91 ilikuwa limefungwa goli la kufunga mchezo na Roberto Firmino. Na pia katika upande wa PSG goli lilifungwa katika dakika ya 40 na Manuo Na dakika ya 83 wakapata goli la pili lilifungwa na Mbappe. Chelsea iliweza kuichapa goli 1-0 PAOK, ambayo goli la Chelsea lilifungwa na Willian katika dakika ya 7. Mpaka mchezo unakwenda dakika 90 hakuna goli zaidi ya goli moja la Willian ambalo lilifungwa na zaidi ya goli moja la Chelsea ambalo lilifungwa na Willian. Naam, tukiwa bado tuko Europa, Sevilla ilichapa goli 5-1 Standard, ikiwa goli la kwanza la Sevilla limefungwa na Banega katika dakika ya 8, na ilipofika dakika 39 Jenepo aliipatia goli la kusawazisha timu ya Standard. Katika dakika 41 Vaquez aliongeza goli la pili kwa Sevilla, na dakika ya 49 Ben Yedder akaifungia Sevilla goli la tatu, na dakika ya 70 Yedder pia huyo aliendelea kuifungia goli la 4, na ilipofika dakika ya 74 ndipo Sevilla walipopata goli lao la mwisho na la kufunga mchezo ambalo lilifungwa na Banega. Nikushukuru sana mpenzi mtazamaji wa Jimbo TV katika meza yetu leo ya michezo. Ulikuwa na mimi mtangazaji wako unaitwa Said Kapalama Said. Narudisha mpira huu sasa kwa ndugu yangu bwana Ramadhan Juma aliyepo katika studio zetu za habari. Shukran sana na kwahereni mpaka wiki ijayo.
Mpenzi mtazamaji, habari za michezo ndizo zimeweza kutufungia habari zetu za leo, na kusihi uweze kubaki hapa hapa Jimbo TV ili uweze kuangalia vipindi vingine vijavyo. Nimekuwa wako Ramadhan Juma, tukutane juma lijalo.